Right, mwanahimizo la mfalme wanasema kwamba kila ambacho kichana aesi akakiona kwa umbali wa inchi 2, mzee anaweza akakiona hata akiwa kilomita 2. Hii leo nimepatana na Pastor Nixon Matara ambaye anatuelimisha kila wakati mitandaoni na katika mahubiri yoyote yale. Kwa hivyo ningependa atufahamishe majina yake, yeye ni pastor wa wapi, kwake ni wapi, ana familia, kisha atatupa himizo. Kumbuka kwamba haya mahojiano yanakujia tukiwa pande za Nyamare ambapo kulikuwa na makambi ya vijana ambayo yalikuwa yanaendelea na yanakamilika hii leo. Pastor, karibu sana.
Asante sana musikilizaji wangu mahali hupo, nami nachukua fursa hili nilete majina yangu kamili. Mimi ni mchungaji Pastor Nixon Matara, ni mzaliwa wa Kisii, kwetu ni Nyacheki Bobasi, lakini sasa ni mhudumu ama mchungaji wa shule ya upili katika ule upande wa Bomachoge Borabu constituency, shule ya upili inayoitwa Kenyenya. Nimehudumu kwa mwaka ambao ni mwaka mzima na mashule mengine, lakini kwa bahati nzuri Mungu amenibariki. Mimi ni baba wa watoto watatu, na watoto watatu, wasichana wawili na mvulana mmoja. Mimi ni mume wa bibi mmoja naye anaitwa Dina, huyo ndio bibi yangu.
Naam, nashukuru Pastor. Alafu umesema wewe ni mchungaji katika shule ya upili. Changamoto katika shule ya upili ni zipi ambazo hao vijana wanapitia? Kwa maana tunahimizana kama vijana kila wakati.
Kunao changamoto vijana wanaojiletea peke yao, kuna zingine zinaoletwa kwa sababu ya mfuto wa vijana wengine.
Naam.
Na changamoto sana sana nyingi ni kuvaa mavazi, vyakula, vinywaji na kadhalika.
Tumeona vijana wengi wa shule ya upili na haswa chuo kikuu wakijiingisha katika maswala ya ushirikina. Nini huwa chanzo haswa? Maana wewe umekuwa na wao kwa zaidi na ukafahamu huenda yale ambayo yanakusudia hayo kufanyika.
Sana sana mambo yanayochangia ni mambo ya kusiposikia, mambo ya kutokuwa mtiifu kwa wazazi kwanza, ya pili kusipokuwa mtiifu katika shule, na hasa sana tabia ya wengine kufutwa na vijana wengine ambao sio wa kanisa. Siku hizi kanisa imechingiza katika ulimwengu sana kuliko kanisa kufuta wengi kutoka ulimwengu kuja kanisani.
Naam. Nilipata kupata habari kwamba ulihusika sana katika kukuza njia nzuri katika haswa maswala ya nyimbo. Maana nilisikia kwamba umesema vijana wengi siku hizi wamenaswa na mivuto ya miziki ya kidunia. Sasa tunaweza wakuamua vipi kama mchungaji, unaweza wapa himizo lipi ili wachikwamue? Kunaye yule ambaye amekwama pale, achikwamue katika miziki hii ya kidunia.
Hasa miziki yetu, hasa kanisa ya Waadventista, hatuna ile msisimuko.
Naam.
Sasa tembo hiyo.
Wanaita tempo hiyo. Yeah.
Lakini hawa wengine ambao ni wanaoabudu siku ya Jumapili wanao ile misisimuko kali. Lakini sana vijana wetu wanauliza, mbona kanisa letu haina misiki kama hiyo misito misito?
Haina.
Sasa unapoona haya, sasa vijana wamejiingiza sana sana kwa sababu ya ile ukimya wa kanisa letu.
Tutakuwa tumekosea tukisema kwamba hao wanafunzi kubadili mienendo ni misingi mibaya iliyojengwa na wazazi.
Sasa vijana kama amekomaa katika maandiko, Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio, sio Mungu wa mifuto, sio Mungu wa kutingisika.
Naam.
Ni Mungu ambaye anayehitaji watu wa muabudu kwa unyenyekevu.
Kwa hivyo vijana tumeelimishwa kwamba tuwe wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ako na order. Wacha niweke kwa Kizungu ndo tutakuwa na tunaelewana vizuri. Mungu ni mwenye ako na order. Sasa ningependa kukuuliza swali ambalo ni la mwisho, alafu nikupe dakika karibu moja uimize vijana. Swali langu la mwisho, vijana wengi siku hizi hawafanyi harusi. Ni majukumu wameogopa ama ni zile hela huenda za kulipa mahari?
Vijana wanao mambo mengi. Sana sana vijana wa leo hawataki kuoa. Wanasema changamoto ya kazi, changamoto ya vitu ambayo kwenda ama njia ile ya kwenda kutunza huyu mke ambaye atamuoa. Alafu kitu kingine wanasema ya kwamba harusi imekuwa gharama, imekuwa gharama, imekuwa kali.
Imekuwa ghali.
Kwa hivyo vijana wanao mambo mengi ya kuzungumza juu ya mambo ya ndoa. Sasa kijana kama amejikokota, amejitoa sana, Mungu atamsaidia na Mungu hawezi kosa kitu ambaye atasaidia kijana ambaye anayemtafuta, anayemtegemea.
Nikupe sekunde kadhaa. Ni lipi ambalo ungependa kumuhimiza kijana yule ambaye ni mwanafunzi, yule ambaye amekosa ajira huenda, yule ambaye amekosa mke, ama kwa maisha yake kijumla? Ni lipi ambalo ungependa kumuhimiza ili naye atoke kwa comfort zone? Naam.
Nataka niwaite vijana wa mahali papo. Nataka kuwahimiza ya kwamba Mungu wetu hajakosa kitu ya thamana kuwapa. Bora tumtumaini huyu Mungu. Tukimtumaini siku zote, Mungu wetu atatembea na wao. Biblia inasema ya kwamba nawapenda wale ambao wananipenda, wale ambao wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Mungu anasema ya kwamba mali na utajiri na vyote viko kwake, ni yeye anayefungua njia. Kitu ya thamana, kitu ya muhimu kijana mahali hapo ni ya kwamba amtumaini Mungu siku zote, kwa maana maandiko yanasema wale ambao wanaomtumaini Mungu, wanaoweka tumaini lao kwa Mungu ni kama mti ambao ulipandwa karibu kando ya mto, wao hawawezi kukauka siku ya kiangazi. Naomba vijana waliopo sehemu zote za ulimwengu waweze kumtumaini Mungu, kwa sababu Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuokoa, Biblia inasema anaye mpango mzuri kwako.
Naam, nashukuru Pastor, najua kuna huduma zingine ambazo utazifanikisha. Nashukuru kwa muda wako. Alafu Mwenyezi Mungu akubariki. Wanasema usipohimizwa na wale ambao wananena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usipowasikiza basi yatakufika wewe. Kumbuka siku zote Mnasa Video ni Skats, director ni Print Child, nami ni mfalme wa anga. Barikiwa sana.